Timotheo wa kwanza kuna maneno machache. Sura ya kwanza mstari wa 3. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Unajua kuna mtu anaweza kumruhusu kufundisha akavuruga kila kitu, maana hana kitu ambacho kinatakiwa. Wala wasikiliza. Sababu namba 1, hawana kile alichokuwa nacho Paulo, hawana. Huyo anayeambiwa twende katika sura ya tatu, sura ya 3 Timotheo wa pili. Wewe angalia mstari wa 10. Bali wewe umeyafata mafundisho yangu. Huyo ndiye aliyepewa kazi awakataze kabisa wengine wasifundishe kwanza. Mwambia kuna watu wanatakiwa wazuiliwe wasifundishe. Mtu anayetakiwa kufundisha au amefikia kiwango fulani au ameyashika mafundisho ya huyu mtu. Ndio maana kanisa ambazo haziendi huwa ni kanisa kila mtu anaweza akafundisha. Huwa nawaona na wachungaji wavivu, akija tu mgeni, wewe hauna neno, hauna ujumbe. Labda aje baba yangu, aje mtu ambaye namfahamu. Napo kama nina kitu ambacho ni cha kimungu, hata kama angekuja babu yangu hawezi kufundisha. Lakini anapofika mtu ninayemfahamu, ana vitu ambavyo vimehakikishwa, huyo mtu anaruhusiwa kuachilia kitu cha kimungu. Unajua mtu akifa kiroho, jina utumishi au uchungaji au kuitwa nabii haliishi. Anabaki hivyo hivyo. Na baada ya kutoka hapo kanisa linashuka chini. Amepanda vitu hapo. Mje mjichanganye. Ndio maana huyu mtu anasema wazuiliwe wasifanye nini hao watu? Wasifundishe. Ilishawahi kuleta controversy katika Matendo ya Mitume 15. Mtu wa Mungu amefundisha vizuri sana, lakini akashuka mtu kutoka Uyahudi anawaambia nyie, hebu soma hapo mtu mmoja utaona. Ghafla kanisa likaharibiwa kwa muda mfupi. Yaani uharibifu wa una nguvu.
Matendo ya Mitume sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza inasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada
Na sio kila mtu anaweza akafundishwa unapokuwa pengine umefungua huduma, najua hapo anazungumza na watu.